Kwa nini anakupinga kimya kimya usifanikiwe? Yaani apigi kelele, eh? Adhihirishi sana, sio kwamba inaonekana kihivyo, lakini kimya kimya, kinamna wanasema, anakuwa anapinga mafanikio yako, anapinga juhudi zako za kupiga hatua katika maisha. Nitakupa sababu mbili. Kama upo kwenye mahusiano na mtu ambaye ni narcissist, utakuwa umeona hali kama hiyo au umehisi hali kama hiyo ya mtu uliye naye katika mahusiano kuwa mpinzani wako namba moja, lakini mpinzani ambaye hajatangazwa rasmi, mpinzani ambaye hajiweki kama mpinzani. Mahusiano yoyote yapo kwa ajili ya kunufaishana, kupeana support, kutiana moyo, kuwezeshana hapa na pale na kuchukuliana. That is, hayo ni mahusiano. Yawe ni mahusiano ya kirafiki, kama ni marafiki, penzi, mwenza wako, iwe ni mahusiano kazini, yawe ni mahusiano kwenye familia, yapo kwa ajili ya kunufaishana, yapo kwa ajili ya kupeana support. Lakini unapokuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye ana haiba ya kinarcissistic au mtu ambaye ana tendencies, ana tabia za kinarcissistic, utashangaa yale mahusiano yanakuwa sio mahali pa wewe kukua, yanakuwa ni mahali pa wewe kudumaa na kuzimia kabisa. Kwa sababu unakuwa na mtu ambaye anakuwa anapingana na wewe, lakini anapingana kimya kimya, yani ile wanaita mgomo wa chini chini. Haonyeshi kwamba nakupinga, sitaki ufanikiwe kwa kupiga kelele, lakini vitendo vyake, baadhi ya maneno yake na matukio anayoyatengeneza yanaenda kukuhujumu. Kwa mfano, unakuta unaweza ukashangaa upo kwenye mahusiano na mtu alafu anapambana hata usiwe na driving license. Ushakuwa kwenye mahusiano, na hizi kesi nazipata nyingi sana. Upo kwenye mahusiano na mtu, mna magari ya kutosha, lakini hakupi hata ruhusa ya kwenda kuwa na driving license. Hii inatokea sana kwa wanaume, hasa kwenye nchi zinazoendelea. Mwanaume ambaye ni narcissist anaweza akawa na kuhujumu. Sio tu mwanaume, hata mwanamke kama ndio narcissist alafu ana nguvu ya kiuchumi na ana mabavu, basi anaweza akawa anamdhibiti huyu mwenza wake asipate driving license. Kwa nini? Kwa sababu unakuwa unamtishia ule uhuru wako ule, unamtishia. Wakati mwingine anaweza akawa anakukwamisha hata tu kuiboresha afya yako. Yaani kwa mfano unataka kuweka ratiba zako, labda ufanye mazoezi, unashangaa ule muda ambao unapanga kufanya mazoezi anaanza kukuletea ratiba zake. Yaani kimya kimya na kuhujumu, kimya kimya anapambana usifanye mambo ambayo yatakuwa na manufaa kwenye maisha yako. Kwa hiyo unashangaa wewe unafanya ratiba zako zingine vizuri, alafu umetenga muda wako, labda muda huu utakuwa unafanya mazoezi, alafu unashangaa ukirudi nyumbani ama mtu anakupigia simu amenuna, amekasirika. Hakwambii nimekasirika kwa sababu unaenda kufanya mazoezi. Yeye anakwambia amenuna tu, anatafuta sababu yoyote. Lakini wakati huo kumbuka, hiyo sababu ameitafuta wakati ambao wewe upo katika ratiba yako muhimu ya kukusaidia uwe na afya nzuri ya akili na afya nzuri ya mwili. Kwa atakuhujumu, atahujumu hata mipango yako. Wakati mwingine unaweza ukamshirikisha mawazo mazuri uko nayo hata ya biashara, unashangaa mtu anakuvunja moyo. Wakati mwingine mzazi, kwa mfano mzazi ambaye ni narcissist, unaweza ukawa unamshirikisha wazo lako la biashara, labda ni mzazi ambaye ana mafanikio makubwa ya kiuchumi, lakini ni narcissist. Kila wazo zuri utakalompa utashangaa na let down, anakupiga nyundo, anakupiga nyundo. Anataka ufanye yale tu ambayo yeye anayataka, ambayo kiukweli hayaendi kukufanya uwe huru, yanakubakisha kuwa katika himaya yake na kuwa katika utumwa. Ukuja kwenye sayari dunia kuwa mtumwa. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa kama upo kwenye mahusiano alafu unajihisi kuhujumiwa, mtu aliye naye ni mpinzani wako, kuna uwezekano mkubwa huyo mtu akawa na tendency, ana tabia zinazoendana ama ana haiba ya kinarcissistic. Huwezi kuconclude moja kwa moja, ndio hapo inahitaji upate ushauri kutoka kwa mtu anayeelewa. Sasa nitakupa sababu mbili kwa nini analeta upinzani, kwa nini anafanya hivyo, why?
Kisaikolojia, kwa nini iko hivyo? Ukweli ni kwamba narcissist ni mtu ambaye yeye mwenyewe haijui thamani yake. Amepoteza uwezo wa kuona utambulisho wake yeye mwenyewe. Kwa hiyo njia pekee ya yeye kujitambua na njia pekee ya yeye kujiona ana thamani, lazima amshushe mtu mwingine. Yaani lazima ahakikishe kwamba anapambana na mtu mwingine awe chini, yeye awe juu, ndo anajiona kwamba kumbe nina uwezo. Ina maana anapokuwa na mtu wake wa karibu alafu wako katika level moja, inakuwa ni tishio kwake, haoni thamani yake. Hapo uelewe vizuri hapo. Na mara nyingi anafanya hivyo, anafanya huo uonevu kwa yule mtu ambaye yuko katika himaya yake, kwa sababu nasi anavaa vinyago, anataka kuonekana vizuri, kwa hiyo anaangalia wapi na kwa nani. Kwa hiyo yule ambaye yupo kwenye himaya yake, umekuwa rafiki yake, umekuwa msaidizi wake, umekuwa mwenza wake, labda ni mtoto wake, ana udhibiti kwako. Kwa hiyo atakutumia wewe kujipatia utambulisho na kujithibitisha kwamba yeye ana thamani, kwa kukushusha, kwa kukuzuia usipate mafanikio. Sababu ya pili, uhuru wako ni tishio kwake. Kwa hiyo anatafuta udhibiti na utawala. Narcissist mara zote anachotafuta katika mahusiano sio kushirikiana, anachotafuta ni udhibiti na utawala. Na ndio maana utaona ukitoa mawazo mazuri anakasirika, unaposhauri anakukosoa wakati wote. Yaani iko hivyo. Narcissistic people wanafanana duniani kote, duniani kote. Afrika, narcissist aliye Afrika, aliye Marekani, aliye South America, aliye Uingereza, si Ulaya, aliye Asia, wa China, Mchina, si Mwarabu, kama ni narcissist ni narcissist. Sifa yao ni ile ile. Yaani kama wangekuwa wanatumia kitabu kujifunza zile tabia zao, basi kitabu chao kitakuwa ni hiki kimoja. Mimi nakumbuka kuna wakati nikiwa kwenye mahusiano, niliamua kufanya shughuli yangu ya kujikwamua kiuchumi. Tunaelewa? Kuna wakati ambao nguvu yangu kubwa nilikuwa nimeiweka katika kufanya pamoja. Niko na mwenzangu tunafanya pamoja, ni vya kwetu. Baadaye nikaja kugundua ya kwamba yani ile nguvu ninayoipeleka ni nguvu ambayo naenda kumpa mtu. Kiuhalisia sina, I'm not owning. Yani hata kama kuna kitu kina jina langu, yani hata kama kuna namna fulani naweza nikatumia, lakini naona kabisa kwamba siko huru, sio mimi, na kuna mazingira yanatengenezwa ya mimi kutokuwa huru. Kwa hiyo nilipoanza kufanya baadhi ya shughuli za kwangu za idea za kibiashara, nikashangaa mtu ambaye ningetegemea afurahie kwamba sasa ninazidi kuongeza kipato kwenye familia, ndo akawa adui namba moja. Anakasirika, wakati mwingine anakuhujumu kimya kimya, wewe umetoka zako huko au ndo umetoka tu umeenda kufanya shughuli, anaanza kukupigia simu, kuna hiki, baba mtoto anaumwa. Lengo pale ni nini? Lengo anakuchanganya akili yako, yaani uache kufocus katika lile jambo litakalokupa nguvu, litakalokufanya uwe huru. Anakufrustrate, anakufanyia mchezo, anajua anachokifanya, hataki uwe huru, hataki ujitegemee, anataka uendelee kubaki kwenye udhibiti wake. Kwa hiyo atafanya kila kitu kukuhujumu kama bado hujashtuka. Baadaye unapokuwa umeshtuka lakini huna nguvu ya kutoka, anaweza akaanza kufanya live sasa, anakufokea, anakusema, anakwambia kabisa hamna kitu, anakwambia kwa uwazi. Sasa maamuzi ni ya kwako, kuendelea kuwa katika mahusiano ambayo unapotea, unajipoteza wewe mwenyewe, mahusiano ambayo hayakufanyi kuwa bora, yanakufanya hali yako kuwa mbaya zaidi, ni kujihujumu wewe mwenyewe. Ina maana narcissist anapata nguvu kwa sababu wewe umempa nguvu. Wewe ukiondoa nguvu yako, hawezi kuwa na nguvu tena kwako. Lakini sio jambo jepesi wala sio jambo rahisi. Unahitaji msaada, unahitaji mtu ambaye anaelewa kukuongoza. Ndio maana nafanya content mara kwa mara ili kutoa elimu. Kama unataka kutoka katika mahusiano ya kinarcissistic, hautoki tu, uondoki tu, unaanza uende kwa mjumbe, Muite huyu mwenzangu tuongee, nataka niondoke. Does not work like that. Haitembei kama hivyo. Kuna kanuni ya kutoka kama unataka kutoka, na utoki tu, inatakiwa utoke ukiwa umeweka maazimio na makusudio ya kupona, kwa sababu umeunganika naye kihisia, na muunganiko ule ni mkubwa sana. Ule muunganiko ule ndio unaofanya wewe uumie, wewe uendelee kumtegemea yeye. Yaani mnategemeana kwa sababu anafyonza nguvu yako ya ndani na wewe unamtegemea yeye kwa maumivu. Yaani wewe unategemea maumivu yake kusurvive. Unaishi katika maumivu, ndivyo ambako ubongo wako umekuwa trained. Yaani ubongo wako umetengenezwa kuishi katika maumivu. Kwa hiyo utakapotoka, ingawa unatoka katika njia ya uhuru, utashangaa unaanza kuyamisi maumivu. Utashangaa unashindwa kuyafanya tena maisha yako vizuri kama usipokata huo muunganiko. Ni wewe ndiye ambaye unaweza ukafanya maamuzi. Kama unasema siwezi sababu zinanizuia kutoka katika haya mahusiano, ni wewe, well and good. Na pia inabidi ujifunze sasa mbinu za unawezaje kuishi katika mazingira kama hayo. Ingawa sio kazi yangu, kazi yangu mimi ni kusaidia watu ambao wametoka, wanatamani kuyajenga maisha yao tena. Lakini wakati mwingine mara moja moja kwa mtu ambaye ana sababu za msingi, anajiandaa kujiweka sawa kisaikolojia, huwa anaweza nikashauri mambo gani ya kufanya ukiwa katika mazingira kama hayo. Lakini pia nimeandika kitabu kutoka Uwanja wa Mapambano. Kile kitabu kitakuongoza katika mambo mengi pamoja na mahusiano ya kinarcissistic, lakini kitakuongoza katika mambo mengine mengi ya kujitambua wewe mwenyewe kisaikolojia, kuponya majeraha yako ili upate clarity na nguvu ya kufanya maamuzi sahihi. Kama unahitaji kufanya ushauri wa mtu mmoja kwa mmoja, ama unataka kujiunga kwenye program ya uponyaji kwa mwezi ujao, karibu. Au unataka kusoma kitabu nilichokiandika, welcome. Nitumie ujumbe inbox au nitumie email, okay? I am the son of Zwange Ndaba. Kuwa na furaha ni uchaguzi. Afu nimechagua kuwa na furaha. Amazing day, amazing moment.